Kisha ndani mambo si hayo bwana. Umewaka umewaka. Umewaka umewaka.
Tumewasha na tunakushukuru Mheshimiwa Waziri kwa kutuwashia umeme wa kwanza kabisa katika kijiji cha Chinoje, na historia itabaki hapa. Na wewe bwana utabidi uandike hapa kabisa kwamba umeme nyumba hii iliwashwa umeme na waziri. Sawa? Sio hivi kienyeji kienyeji. Lakini waombe, Mheshimiwa Waziri amesema hataki kuwasha nyumba hii tu, anataka zote ziwake zote. Mimi matarajio yangu kwamba kesho asubuhi kila mtu atakuwa ana shilingi 27,000 anatafuta mtu TANESCO alipie. Na mkiikosa hiyo bahati, ulizeni wenzenu kwenye taasisi zetu, viongozi mpo hapa, kule sekondari tafuteni hiyo pesa mlipie, shule ya msingi tafuteni hiyo pesa mlipie. Fanyeni mipango, mwenyekiti simamia zoezi, mfanye mipango, viongozi wa kata simamieni, fanyeni mipango. Mnaposema hatuna umeme, mseme tumelipia hatujaletewa. Ndivyo Mheshimiwa Waziri ulivyosema. Nafaa na kazi hii umeiweza kweli kweli, hongera sana. Nchi inatikisika kila mahali, umeme umeme umeme. Sasa kadri mnavyousema sana na watu wanakuona, kila mtu anautaka, kila mtu anautaka. Na watu wa Chinoje hapa wamejaa hapa kwa sababu wamefurahi. Leo tumeanza kuwasha nyumba kadhaa. Rai yangu na ombi langu sasa ni kwamba Chinoje hii ni kubwa na usoni ni kule kwenye barabara ya lami. Hawa jamaa wameshusha kwenye njia kubwa hapo, wameshusha tu chini tu, weka transformer. Wamesambaza nyumba 3 4. Usije ukaondoka na wenyewe wakaishia hapo. Si ndio jamani? Waziri asije akaondoka na wao wakaishia hapo. Tunaomba waendelee, zisambaziwe nyumba zote hizi. Ndio maana nimeona umeingia umekasirika. Alipita pale na waziri alikasirika kwa sababu anasema naenda kuzindua umeme wapi wakati huku unaona nyumba hazina umeme. Kwa hiyo mimi nadhani na sisi tukazie hapo hapo kwamba akiondoka hawa waendelee mpaka nyumba zote hizi ziwe na umeme mpaka kule barabarani. Vinginevyo ukiondoka na wenyewe wakafungasha wakaondoka, imekula kwetu. Lakini Mheshimiwa Waziri, kijiji cha Chipogoro ambapo ndio makao makuu ya kata kina vitongoji kama vinne. Kuna Juhudi, kuna Azimio, kuna Mkombozi, kuna Muungano, kuna Maendeleo. Vitongoji hivi takriban vyote ukiondoa pale kwenye senta tu ndio kwenye umeme, lakini vitongoji hivi vyote havina umeme. Kwa hiyo ninaposomaga jukwani siku zote nikiwaambia tumeleta umeme, wanasema mmeleta umeme gani? Umeme mmeweka hapo barabarani, sisi mbona hatuna umeme huko? Kwa hiyo nadhani iko haja ya kutafuta namna ambayo TANESCO watakuwa wanachukua na kuendeleza pale wanapoishia REA. Maana REA ni mradi, wanakuwa na scope. Wakishamaliza TANESCO waendeleze kwa bei ile ile, na nimesikia mmeniambia hapa kwamba mmebadilisha na bei itakuwa inafanana, ni karibu ile ile. Hii itasaidia umeme usiishie sehemu moja uliposhushwa, na hii itasaidia.
Gharama ya kuingiza umeme ni ile ile 27,000 kuingiza, lakini gharama nyingine za waya za nini hizo ni za mwenye nyumba. Lakini ili irahisishe kwenye taasisi, wekeni hata umeta 4 5, kwani mnasaga na kukoboa mahindi humo? Magufuli oye! Asanteni sana.
Kijiji hiki kina vitongoji vinne, na mheshimiwa mbunge na mwenyekiti na diwani nimeambiwa ndio kazi imeanza sasa, hakuna kubakiza kitongoji. Ni kijiji kizima, lakini ni kitongoji kwa kitongoji. Ikibidi wekeni magenge madogo madogo manne. Genge moja linafanya kazi kitongoji cha Jitegemee mpaka mpamalize Jitegemee. Genge lingine linafanya kazi kitongoji cha Amani mpaka kitongoji cha Amani kiishe. Genge lingine kwenda kitongoji cha Uhuru mpaka kitongoji kiishe. Genge lingine kitongoji cha Chamapera mpaka chenyewe kiishe. Tuelewane. Magufuli oye! Ndio, ndio. Magufuli bomba si bomba? Simbachawene bomba si bomba? Tuelewane, kitongoji kwa kitongoji. Mheshimiwa mbunge, mpaka hapa ni takriban kilomita 100. Mwananchi gani anaweza kuchukua 27,000 kwenda kilomita 100? Anzisha kituo kidogo hapa kesho hapa. Mwenyekiti wa kijiji, nakuomba sana, mimi haijalishi mna chumba hamna chumba, Lakini chukua technician mmoja anahamia hapa Chinoje kuanzia kesho kutoa huduma hapa. Kama hamna chumba, watakaa chini ya mkaratusi, watatoa huduma. Hilo mtaelewana. Tusichelewe na maagizo madogo madogo. Chinoje